Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Somo langu la leo nilitaka nizungumzie swala zima la amani. Amani kama tunavyojua, amani inapokuwepo mahali popote au mtu akiwa nayo amani, inamaanisha mambo yake yote yanaweza yakaenda. Amani inapatikana pale mtu ambapo anakuwa amepumzika katika yeye, katika Kristo, katika Mungu mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndio mfalme wa amani. Jesus is the Prince of Peace. Kwa kama huna huyu mfalme wa amani, inamaanisha itakuwa ni ngumu kwako kuweza kuwa na amani. Otherwise utakuwa una pretend kwamba niko sawa, nina amani kila kitu, lakini ndani yako amani haiwezi ikawepo kama hautakuwa na mfalme wa amani Yesu Kristo. Lakini utaniuliza kwa nini Yesu Kristo yeye awe ndo mfalme wa amani? Kama maandiko yalivyosema, na hatuwezi tukatangua maandiko, lakini ni kwamba utakapokuwa na Yesu Kristo, yeye ndiye atakaye kusababisha wewe kuweza kupumzika katika yeye. Kwa nini upumzike? Kwa sababu yeye ameshabeba madhaifu yetu, amebeba aibu yetu, amebeba magonjwa, amebeba kila kitu, dhiki zote yeye amezibeba. Kwa maana yeye ambapo alimaliza kila kitu kwa ajili yetu, na sisi tukimkubali yeye, tukimwamini, inamaanisha sisi tunakuwa chini ya uangalizi wake, na sisi tutakuwa na amani ndani yetu, tutapumzika katika yeye. Sabato ya kweli itakuwa ndani yetu, mwisho wa siku mambo yetu mengine yataweza kwenda sawa. Lakini pia tusome kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kwa maana kwamba sisi ambapo mioyo yetu, akili zetu, maindi zetu, namna tunavyofikiri, tutafikiri kumwelekea Mungu kwa sababu mwenendo wetu unatoka kwake. Tutafikiri kuhusiana na yeye, mambo aliyomaliza tayari kwa ajili yetu. Tutafikiri mazuri kuhusiana na ukuu wa Mungu. Tutafikiri neema ya Mungu ilivyo kubwa kwetu kwa kutuweka duniani kwenye hiki kipindi, tukiwa tunatafakari neno lake mchana na usiku. Maindi zetu, akili zetu, mawazo yetu yakiwa katika yeye, mioyo yetu ikiwa kwake, inamaanisha yeye Mungu atatupa amani ipitayo fahamu zote. Yeye Mungu atatusaidia katika sisi kuweza kuwa sawa ndani yetu. Si sisi, lakini ni yeye ambaye anakuwa anaishi ndani yetu. Kwa hiyo watu wengine pia wataweza kumjua Mungu kupitia kwetu, kwa sababu tunayo amani ya kweli ambaye ni nani? Yesu Kristo, tunaye ndani. Lakini pia tusome kitabu cha Wafilipi 4 sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 9. Wafilipi 4:7-9. Biblia inasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwepo sifa yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja naye. Mstari wa 7 narudia, nasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo, amani ya Mungu ipitayo akili zote. Amani ya Mungu inapita akili zote, itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa amani ya Mungu ndiyo ipitayo akili zote. Kwa nini imepita akili zote? Kwa sababu yeye ndo aliyetuumba, yeye ndo aliyetufanya sisi kuwa. Kwa maana yeye anatujua sisi, yeye anajua mienendo yetu, yeye anajua kutoka kwetu, anajua kuingia kwetu. Kwa kama sisi tutasubmit mbele yake, inamaanisha kwamba kila kitu kwetu kitakwenda sawa na amani itakuwepo. Pale penye amani, palipo na amani, ndipo mambo mengine yanaweza kwenda. Kama amani haipo, mambo mengine hayawezi kwenda. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Lakini kumbuka, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote, ipitayo akili yote, iwe nawe, ndipo utakapoweza kustawi sana, ndipo utakapoweza kwenda sawa sana. Ukiona kuna magomvi sehemu yoyote, inamaanisha amani hakuna. Prince of Peace yupo ambaye ni Yesu Kristo. Mkaribishe, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafakari neno lake mchana na usiku, ili ndani ya maandiko upate mafunuo ambao Mungu atakuelekeza yapi ya kupasayo kufanya, ili amani ya Mungu itawale ndani ya moyo wako na